Wasalaka min ba'dihi sahabatuhu radiyallahu anhum fi almuhafadhati ala al'amali salih. Na vile vile baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna masahaba ambao waliweza kushikamana na njia ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo katika masahaba zake katika kufanya mambo yaliyokuwa mema. Fakana Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, alikuwa Abdullah mtoto wa Amr, mtoto wa al-As, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, yaqra'u al-Qur'ana, akiisoma Qur'ani kwa kuimaliza, kula thalathati ayami, kila ndani ya siku tatu. Subhana al-Malik al-Quddus, ndani ya siku tatu anaimaliza Qur'ani nzima. Wabakia ala dhalika hatta al-maut, akabaki kwenye hali hiyo mpaka akafa. Kila baada ya siku tatu anamaliza Qur'an, kila baada ya siku tatu anamaliza Qur'an. Hebu nijiulize mimi na nikuulize wewe ndugu yangu Muislamu, je, Ramadhani imemalizika, unaishika Qur'ani kuisoma au maneno ya Allah ndiyo umeacha, huna mpango nayo? Qur'ani umeiacha mpaka mwezi wa Ramadhani mwakani uje uifutefute vumbi ndio ukae usome Qur'ani? Masahaba, huu ni mwendelezo wa ibada walikuwa wakiufanya kila baada ya siku tatu wanamaliza kusoma Qur'an. Wewe ndani ya siku tatu unashindwa kusoma hata karatasi moja ya Qur'an. Akhrajahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5052, Muslim kayapokea kwa nambari 1159. Wa hakadha yanbaghi an yakuna alayhi al-abdu ba'da Ramadan, hivi ndivyo inavyotakiwa awe mwanadamu baada ya kumalizika Ramadhan, awe na muendelezo wa kufanya ibada, asiache. Wala yakunu mimman yabni wa yahdimu, asiwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanaojenga na kubomoa. Kuna baadhi ya watu wanajenga na kubomoa. Shekhe, waonaje? Mathalan, unajenga nyumba yako mchana, ile nyumba inapofika usiku unashika kazi ya kuibomoa. Ikifika tena asubuhi unaanza kuijenga ile nyumba kwa mara nyingine. Wewe utakuwa ni Abunuwasi, utakuwa ni Jua Kalulu, ama utakuwa ni mtu gani wewe? Hii ni sawasawa na wale ambao kila Ramadhani inapoingia wana bidii, wanakuwa wacha Mungu, mpaka wewe mwenyewe ukimwona wasema kweli huyu ni mcha Mungu shekhe. Yaani mtu ukimwangalia anatembea kwenye ardhi akiwa ananyenyekea kwa ajili ya Allah, unasema huyu ni mcha Mungu. Lakini baada ya Ramadhani tu kumalizika, yule bwana anarudi kwenye ushetani, tena zaidi ya ushetani. Kwa sababu gani? Afadhali shaitani yeye alikata moja kwa moja, akawa hana habari na ucha Mungu, hana habari na kufanya ibada. Yeye alitangaza vita tu na Allah, tukutane siku hiyo. Lakini wewe unayejifanya munafiki khalis, ambaye ni mnafiki wa kisawa sawa, ndani ya Ramadhan taqra'u al-Quran, unasoma Quran. Ndani ya Ramadhan taqumu qiyama al-layl, unasimama kusali qiyamu al-layl. Ndani ya Ramadhan unatoa sadaka. Ndani ya Ramadhan unatembelea watu. Ndani ya Ramadhan unaonyesha upendo. Lakini baada ya Ramadhani kumalizika unarudi kuwa sheitani. Je, wewe sio munafiki? Qala Ka'b ibn Malik, sikiliza maneno mazito haya. Qala Ka'b ibn Malik, amesema Ka'b mtoto wa Malik, man sama Ramadhana, yule ambaye atafunga katika mwezi wa Ramadhani, wa huwa yuhadithu nafsahu, na akiwa anaizungumzisha nafsi yake, annahu, hakika yake yeye, idha aftara, pindi anapomaliza mwezi wa Ramadhan, alla yasi Allah, hatomuasi Allah jalla fi ula, Ataendelea na msimamo wa ibada kwa ajili ya Allah jalla fi ula, dakhala aljannata, mtu huyo ataingia peponi bighairi mas'alatin, pasi na kuulizwa maswali na Allah, wala hisabin, wala hatohesabiwa na Allah jalla fi ula. Ndani ya Ramadhani nafsi yako inazungumza ya kwamba mimi nikimaliza mwezi wa Ramadhani sitokuwa tayari kurudi kwenye maasi, nitasimama kwenye mwendelezo wa ibada. Unaingia peponi bila kuulizwa maswali wala hisabu. Waman sama Ramadhana, na yule ambaye ataufunga mwezi wa Ramadhani, wa huwa yuhadithu nafsahu, hali ya kuwa anaizungumzisha nafsi yake, annahu idha aftara, ya kwamba pindi atakapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga, asa rabbahu, ataamua kumuasi Mola wake mlezi, atarudi kwenye kunywa pombe, atarudi kwenye kuvuta bangi, atarudi kwenye zinaa, atarudi kwenye riba, atarudi kwenye bangi. Fasiyamuhu alayhi mardudun, saumu yake anatakiwa afahamu imerudishwa na Allah wala haijakubaliwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mmoja anatakiwa atathmini nafsi yake. Iangalie nafsi yako, wewe ulikuwa ni muumini wa aina gani katika Ramadhani? Nia yako baada ya Ramadhani kumalizika ilikuwa ni nini? Utapata matokeo yake. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif libni Rajab, ukurasa 136 mpaka 137. Waqila li Bishri al-Hafi, na siku moja aliulizwa Bishru al-Hafi, huyu jina lake sahihi ni Bishru ibn al-Harithi, lakini hili ni jina ambalo maarufu, Bishru al-Hafi ndilo ambalo alikuwa akijulikaniwa sana. Siku moja aliulizwa huyu bwana, anna qauman yataabaduna fi Ramadhana, Bishr, kuna watu wanafanya ibada kwa wingi ndani ya Ramadhan, wayajtahiduna fil a'mal, wanajitahidi kufanya amali njema mbalimbali. Fa idha nsalakha, pindi Ramadhani inapomalizika, taraku, wanaacha yale mazuri na zile ibada. Hawa ni watu gani, Bishr? Qala, akasema Bishru, bisa alqaum, hakuna watu waovu na wabaya kama hao. Qaumun, watu ambao kwamba la yaarifuna Allaha illa fi Ramadhana, kazi yao hawamjui na kumtambua Allah isipokuwa wanamjua Allah pindi inapoingia Ramadhan. Hawa ni watu waovu na wabaya walioje. Sasa jiulize swali, wewe ambaye umekuja kuswali Ijumaa katika siku za kawaida ulikuwa wapi? Mbona hauonekani kwenye vipindi vya sala tano? Isipokuwa inaingia Ijumaa ndiyo unajua kuna Allah jalla fi ula. Bali kuna wengine hawamjui Allah mpaka kufe mtu. Mtu anapokufa basi ule moyo wake ndio unaingia majonzi, anajua kuna Mungu, anajua kuna safari ya kukutana na Allah, anajua ya kwamba Allah amesema kullu nafsin dha'iqatul maut, anajua Allah amesema kullu man alaiha fan, kila kilichopo kwenye mgongo wa ardhi kitaondoka. Anajua sina nafasi isipokuwa ya kurudi kwa Allah. Anaingia kwenye ile swala inayoswaliwa jeneza. Kama ni ya dhuhuri ataswali ya dhuhuri, baada ya ile swala ataswalia jeneza. Baada ya hapo akishapelekwa kuzikwa yule maiti, humuoni salatul asr, humuoni salatul maghrib, humuoni salatul isha, humuoni salatul fajr. Hii inamaanisha nini? Kwamba Mungu wake yuko Ijumaa peke yake. Na leo hapa kuna Waislamu ambao wanamfahamu Mungu yaumul Jumaa peke yake.
Ndo unaona ndani ya Ijumaa misikiti inajaa, lakini njoo salati la asr, wale waumini uliowakuta wamejaza msikiti salatu ljumaa, ainahum, wako wapi? Wako wapi? Kila mmoja yuko katika mihangaiko yake, kama kwamba hatokufa hatoondoka duniani. Kwa hiyo wale watu ambao wana kawaida ya kumwabudu Allah Ramadhani peke yake, Ramadhani ikimalizika wamemsahau Allah jalla fi ula, bisa alqaum, hao ni watu waovu na wabaya walioje kwenye hii dunia. Nenda kwenye kitabu Miftahul Afkar litaahubi lidari lqarar, kitabu nambari 2 ukurasa 283.